Salim Bimani, katibu wa idara ya habari, uenezi na mahusiano na umma taifa wa chama cha ACT Wazalendo. Tukiungana na kiongozi wa chama chetu cha ACT Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe, ambaye tayari jana alitanguliza salamu za rambirambi za chama chetu. Chama chetu cha ACT Wazalendo kimepokea kwa huzuni kubwa na kwa masikitiko makubwa taarifa zilizotolewa jana usiku na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan juu ya kifo cha rais wa Jamhuri ya Muungano marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Hakika wa Tanzania na hasa chama cha ACT Wazalendo tumepokea msiba huu mzito kwa taifa. Ni msiba ambao ndani ya mwezi mmoja tumeshuhudia kuondoka kwa viongozi wa kisiasa na wa kinchi wakubwa wawili. Tarehe 17 kama jana ya siku ya Jumatano, makamu wa rais wa Zanzibar aliyekuwa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad aliaga dunia. Na jana tarehe 17 siku ya Jumatano tena ile ile tarehe 17 Rais wa Jamhuri ya Muungano ameaga dunia. Kwa hivyo ndani ya mwezi mmoja tumepoteza viongozi wakuu wawili. Na jana tumempoteza rais na amiri jeshi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunatoa pole kwa Watanzania wenzetu wote kama chama cha ACT Wazalendo, walio ndani na walio nje ya nchi, kwa msiba mkubwa ulolipata taifa. Tunatoa pole kwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano na Mama Samia Suluhu Hassan kwa msiba mkubwa pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Lakini vile vile tunatoa pole kwa makamu mwenyekiti wa CCM Bara Mzee Mangula na kwa makamu wa CCM Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kwa msiba mzito ambao umetokea. Pili, tunatoa pole kwa wanachama wote wa chama cha CCM Tanzania kwa msiba mkubwa wa kuondokewa na mwenyekiti wa chama chao marehemu Rais Magufuli. Lakini jumla kama chama cha ACT Wazalendo tunatoa pole tena kwa Watanzania wote na tunawaomba Watanzania wote katika kipindi hiki kigumu na kizito tunapaswa kuwa wamoja. Tutamkumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano kama chama cha ACT kwa mambo kwa ufupi tu kama matatu tunaweza tukasema tutazidi kumkumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwanza, alikuwa na muono wa maendeleo kwa kutaka kuiona Tanzania inabadilika. Pili, alikuwa anachukia rushwa. Anachukia rushwa, anachukia ufisadi. Hili ni jambo ambalo lilikuwa kajibainisha wazi kama ni mtu ambaye anapinga vitendo vya aina hiyo vya rushwa na ufisadi. Lakini tatu, amekuwa ni mfuatiliaji hasa kwa ile miradi ambayo mikubwa ameianzisha, amekuwa na mfuatiliaji na amekuwa vile vile akifuatilizia ziara katika maeneo na mikoa mbali mbali. Alikuwa na utaratibu huo wa kuwa katika mizunguko. Lakini jingine kubwa kama chama cha ACT tutamkumbuka Rais Magufuli hivi karibuni tu kabla kufariki kwa makamu wa rais wa Zanzibar, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na makamu wa rais wa Zanzibar marehemu Maalim Seif Sharif Hamad walimtembelea nyumbani kwake Chato. Na baada ya mazungumzo yao faragha, rais alizungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari na aliahidi kuipa mashirikiano na kuiunga mkono, aliiunga mkono serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Na rais akaahidi kuipa mashirikiano makubwa na kuisaidia kwa hali umali ili serikali ya umoja wa kitaifa izidi kuimarika. Kwa hivyo haya ni miongoni ya mambo ambayo tunamkumbuka Rais Magufuli. Tunaamini Wasia wake huu wa kuisimamia serikali na kuiunga mkono serikali moja ya kitaifa basi utaendelezwa ili serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar ya SUK ambayo imerejesha umoja, inaondoa mifarakano na inajipangia maendeleo yake, itakuwa na fursa na nafasi ya kuendelea kama vile ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano marehemu Dr. John Pombe Magufuli alivyotoa kauli ya kuahidi. Kwa hivyo hili tunaamini litasimamika vizuri ili fursa ya serikali ya SUK iweze kuendelea na utaratibu wake. Wito wangu kwa wananchi wa Tanzania, kwanza tunapaswa kuungana. Wananchi wa Tanzania tunapaswa kuungana na kusahau tofauti zetu, hasa katika kipindi hichi kigumu cha maombolezo. Tunapaswa kuwa wamoja. Huu ni msiba wa taifa na aliyekufa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ametokana na Chama cha Mapinduzi. Na licha kama ametokana na Chama cha Mapinduzi, madamu amekwisha kuapishwa, ameshakuwa rais, anakuwa ni rais wa watu wote. Kwa hivyo sisi kama Watanzania tunaomba kwanza tuwe watulivu, tusimamie kipindi hichi kigumu kwa pamoja, tuzidishe amani katika nchi ili basi maombolezo hayo na kipindi hiki chende kwa amani. Lakini pili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendeshwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri. Na kiongozi anapoondoka au kiongozi anapokuwepo anakula kiapo ya kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaamini katiba ya Jamhuri ya Muungano itafuatwa kwa mujibu ilivyo na maelekezo ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Hili ni jambo ambalo litazidisha umoja na litazidisha maelewano kabisa. Tunatoa pole kwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Tunatoa pole vile vile kwa Dr. Hussein Mwinyi na serikali yake na kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kama nilivyotaja awali. Tunawapa pole katika kipindi hichi kigumu cha msiba. Mwenyezi Mungu amlaze pema. Asante.